Washiriki wa fainali ya mdahalo uliopewa mada ya ushirikishwaji wa wanawake katika kufanya maamuzi ni kupoteza muda, wameiomba Zafela kuendeleza midahalo ya aina hiyo ili kuwasaidia wanafunzi wa kike kupata mwamko. Wakizungumza na Zafela TV mapema leo hii katika ukumbi wa taasisi mjini Unguja, wanafunzi Mtekali Ramadhan na Joha Ali Muhammad wamefafanua nafasi ya mwanamke katika jamii na pia mategemeo yao kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kutokana na mdahalo huo.
Tunaposema mwanamke, manake ni kiumbe ambaye katika jamii yetu anachukuliwa kinegative way, manake ni katika hali nyingine anaonekana ni duni, ni dhaifu. Lakini kwa kawaida tukimwangalia mwanamke kama ni mwanamke, ni mtu ambaye anaweza akaleta mabadiliko katika jamii, anaweza akaleta mabadiliko mbalimbali kwa sababu yeye ana uoni mkubwa kuliko ni mwanamume. Alafu tukimwangalia mwanamke ana multiple task, anaweza kufanya vitu vingi tofauti tofauti, unaweza kumweka hapa ukamweka pale na anaweza akafanikisha hayo. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Zafela kwa kuandaa kongamano hili ambalo wameona kuna umuhimu mkubwa wa kumuingiza au kumuinvolve mwanamke. Na ukiachana sisi ni wanafunzi tunasoma chuo kikuu, lakini bado pia wameona kuna umuhimu wa kutuingiza katika hili. Tunashukuru pia kwa kuadhimisha hii siku ya mwanamke duniani. Tunaona tunaweza tukaleta mabadiliko mbalimbali katika jamii kulingana na ushirikishwaji wa mwanamke katika nyanja mbalimbali za kutoa maamuzi, katika kujiamini, katika mambo mbalimbali kama tulivyofanya leo katika hii debate.
Kwanza kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na expect kwamba kutakuwa kuna mwamko mkubwa kwenye kujishughulisha katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo na katika kujihusisha kwenye kufanya maamuzi ambayo yatasaidia jamii yetu na vyuo vikuu in general. Lakini pia si expect kwamba iwe effect ionekane kwenye vyuo vikuu tu, bali effect pia ionekane hata kwa wanafunzi wa chini ambapo ni secondary na high level, kwamba na wenyewe wajue kwamba wana umuhimu na wanasubiriwa katika jamii kuonesha effect zao na kuonesha nini wanacho kwa jamii. Nawaomba Zafela wawe wanaendelea kufanya midahalo kama hii na kujihusisha katika shughuli mbalimbali za kijamii ambazo zitaweza kumsaidia mwanamke aweze kujiamini mwenyewe na aweze kuonesha kwamba nini anaweza akasaidia jamii kwa namna moja au nyingine.
Wakati huo huo, mwanafunzi Lukman Hamza kutoka Haile Selassie ameiomba Zafela kuwashirikisha wanafunzi wa skuli za sekondari kwenye midahalo ya aina kama hiyo.
Nimekuja katika hii debate ya kwamba masuala ya wanawake, tuseme empowerment na decision making, imenipendezesha sana. Kwa hiyo tungependa Zafela watushirikishe vizuri na sio wanafunzi tuweze ku participate katika debate kama hizi.
Katika kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani inayofanyika tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, Zafela inaendeleza shamra shamra za maadhimisho hayo, ambapo leo Zafela imeandaa mdahalo maalum uliowakutanisha wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali na chuo kikuu cha SUZA kuibuka mshindi kwa asilimia 85 wakifuatiwa na chuo kikuu cha IMS kwa kupata asilimia 79. Samira Mbaruk wa Zafela TV.